Tunajifunza leo juu ya vita vya kiroho. Hebu sema vita vya kiroho. Toa sauti, sema vita vya kiroho. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mwandishi wa maandiko haya ni Mtume Paulo, anaandikia Waefeso. Anasema hatimaye mzidi, sio mpungue. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Mzidi. Kuzidi ni kuongezeka, increase, uzidi. Anasema mzidi kuwa hodari, sio mpungue, mzidi. Tamka nyuma yangu kwa nguvu, sema e Baba nipe kuzidi kuwa hodari. Naomba tuseme wote. Mara zingine Wakristo wakiokoka wanaanza na moto. Wanaanza na shauku, wanaanza na fujo, wanaanza kwa kishindo. Baada ya miaka kadhaa, badala ya kuzidi wanapungua. Biblia inasema hatimaye mzidi, sio mpungue. Sema nyuma yangu, sema nimekataa kupungua kiroho. Nimekataa kupungua kiroho. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Unakuwa hodari mara mbili. Uwe hodari katika Bwana, uwe hodari katika kutumia nguvu za Mungu. Mara zingine Wakristo wengi hawatumii nguvu za Mungu, hawazitafuti nguvu za Mungu ili wazitumie. Nitazame mimi na useme amen. Amen. Amina ya kizembe zembe itaniharibia ujumbe. Unajua hapa nahubiria dunia. Hapa nahubiria dunia, sihubiri wewe peke yako, nahubiria dunia. Ndio maana hapa kuna kamera. Wewe unafikiri naongea na wewe peke yako? Hapa naongea na dunia. Yaani mpaka rais wa wapi ataangalia message. Hapo unaitikia kizembe. Itikia kwa nguvu, sema amen. Amen. Wewe unafikiri mchezo hapa? Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Nataka kabla ibada hii haijaisha, wewe uwe umebadilika kutoka kwa Mkristo legelege uwe Mkristo mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe hodari. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa sababu ujue hapa duniani tunatumia uwezo kufanya mambo, nguvu fulani. Katika maisha yako lazima kuna nguvu fulani atakayo ikufuate nyuma ikusaidie. Sawa? Nataka kuelewa. Kuna watu wanatumia nguvu ya hirizi, ndio jeuri yao. Wengine wanatumia nguvu ya matambiko, ndio jeuri yao. Wengine wanatumia nguvu ya mizimu yao, ndio jeuri yao. Kwa hiyo kila mtu duniani kuna nguvu fulani nyuma yake. Kwa mfano unaponiona mimi nahubiri hapa, kuna nguvu fulani nyuma yangu. Nguvu hiyo ni nguvu ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo nguvu sasa unaambiwa uwe hodari katika Bwana na katika ule uwezo wa nguvu. Yaani kwenye ule uwezo wa nguvu uwe hodari kwenye hizo nguvu. Naongea na watoto wadogo leo, sina watu wazima hapa. Fungua mdomo wako sema Yesu nisaidie. Kwa sababu tunapambana nguvu kwa nguvu, nguvu kwa nguvu, power by power. Kwa mfano mimi hapa nikihubiri napambana mizimu, mahirizi, machawi yanaroga. Unaelewa? Na wewe unafanyia biashara unapambana hirizi za Kikerewe, hirizi za Kichaga, hirizi za Kihaya, hirizi za Kigoma, unapambana nazo bila kuziona. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu ya nyama. Tuna vita.
Amen. Amen.
Tuna vita. Kwa anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Rudia nyuma yangu. Sema nivae silaha zote za Mungu. Nivae silaha zote za Mungu. Niweze kuzipinga hila za shetani. Niangalie mimi. Tangu umeingia kanisani unasikia silaha za Mungu. Hajasema.
Kigoma. Hajasema uvae silaha za hirizi za Waha. Hajasema uvae hirizi za Wakonongo au Wafipa au Wagogo. Hajasema uvae silaha za mizimu ya kwenu. Anasema uvae silaha zote za Mungu. Hautakiwi uvae silaha za wanadamu. Asubuhi ya leo nakuvisha silaha za Yesu Kristo. Uvae silaha za Bwana. Inua mikono, piga kelele, sema navaa silaha za Bwana. Inua mikono. Inua mikono mama, wewe mama. Sasa Wakristo wengi hawapigani ila wanataka wapiganiwe. Umeagizwa kupigana, sio kupiganiwa. Nani akupiganie? Upigane mwenyewe. Oh, Yesu atanipigania. Amekwambia upigane, sio upiganiwe. Bwana atanipigania. Upigane. Shika mkono jirani yako. Mwambie umeagizwa kupigana, sio upiganiwe. Kila mmoja afungua mdomo sema amen. Sometimes hata kama wewe sio daktari waangalie madaktari, hata kama wewe sio askari waangalie askari, hata kama wewe sio dereva waangalie madereva, hata kama wewe sio mpishi waangalie wapishi, utajifunza kitu fulani. Mimi nimeona mtu anapika jikoni anaungua, lakini haachi kupika na ameungua. Kwanza askari, a soldier, anatakiwa kuwa na aina fulani ya moyo. Huwezi kuwa askari una moyo wa kulialia. Unamlilia nani vitani? Vitani hatupelekagi machozi. Machozi tunaachaka kwa mama tulipolia huko. Hakuna askari analia. Ukianza kuwa askari inatakiwa machozi yote yakauke yaishe. Pale tunapeleka uhodari. Kwenye vita unapigwa risasi ni kama hujaisikia. Kwenye vita inapigwa pa! Unasikia huku mguu umeenda, lakini huwezi kwanza kuangalia mguu huu uliobaki. Usiwe muoga, usikate tamaa, usirudi nyuma, usiogope maneno yao, usiogope nyuso zao, usiogope silaha zao, usiogope majina yao, usiogope mizimu yao. Uwe na moyo wa ushujaa. Robo shama laka sere beo shana boyasa. Pokea moyo wa shujaa asubuhi ya leo. Pokea moyo wa shujaa asubuhi ya leo. Pokea moyo wa shujaa asubuhi ya leo. Anayesema amina kuliko jirani yake, pokea moyo wa shujaa sasa. Pepo yote ndani yako yanatoka. Nikiwa naongea hivi, uchawi wote ndani ya nyumba yako ndani sikiliza unatoka. Nikiwa naongea hivi, ofisini mwako unapona. Nikiwa naongea hivi, ndoa yako inarekebishika kwa jina la Yesu. Nikiwa naongea hivi, baraka zinamwagika kazini kwako kwa jina la Yesu. Upako unasambaa. Nasema upako unasambaa. Nasema upako unasambaa. Maliza kuongea virusi vya ukimwi vipotee vyote. Nikiwa naongea utasa upotee haraka sana. Nikiwa naongea hapa huna kazi, upewe kazi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mbona mtu mmoja aseme amina ili anga lifunguke hapo? Come on brother. Neema ya Bwana iko hapa. Sasa andiko linasema hivi: vaeni silaha zote. Unatakiwa uwe na moyo mkuu na uvae silaha zote za Mungu. Muulize, unavaa hauvai? Vaeni silaha zote za Mungu. Nguvu ya askari yeyote ni silaha alizonazo. Sawa? Kinachofanya adui amwogope askari ni kujua askari ana silaha kali, silaha nzito. Kwa hiyo halafu anaangalia huyu askari anatoka kwenye jeshi gani. Tukisikia askari anayetoka jeshi la Israeli, tunajua huyu askari ni hatari sana, kwani ni wanajeshi wenye mafunzo makubwa. Askari anayetoka kwenye jeshi la Marekani anaogopa, jeshi la China anaogopa. Askari anayetoka kwenye jeshi lililoshinda, Unasikia askari ni kwenye jeshi la Uingereza. Unajua Uingereza ni tawala dunia. Hawa jamaa wana ujuzi wa hali ya juu. Sasa askari mkali kuliko askari wote ni askari anayetoka kwenye jeshi la mbinguni. Hii ni jeshi special, special army. Naongea na watu hapa. Special army. Come on brother. Fungua mdomo wako sema amen. Wewe umeandikwa katika jeshi la mbinguni. Wanaokusaidia ni malaika watakatifu wenye uhai wanne, wanafanya kazi pamoja na wewe. Yesu Kristo amiri jeshi mkuu aliyeshinda kifo. Askari wa Tanzania kila wakienda mahali popote wanaleta ushindi. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana, huwa na askari wanaopiga kazi vizuri. Sinaongea na watu hapa, hata askari wetu walioko Kongo wanafanya vizuri, walioenda si watu wanafanya vizuri. Piga makofi Tanzania, piga makofi Tanzania, piga makofi Tanzania. Nchi nzuri sana, nchi ya amani, nchi ya furaha, nchi ambayo wananchi wake wametulia. Fungua mdomo wako sema Yesu bariki Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo wanauliza, where is he coming from? This soldier is coming from which country? Wanasikia is he coming from a certain country? Okay. Wanaangalia hii nchi historia yake ni hivi. Ni nchi ambayo ina askari wenye nguvu. Fungua mdomo wako sema amen. Shetani anapotaka kupigana wewe anaangalia unatokea kikosi gani, kutoka taifa gani. Biblia inasema ninyi ni taifa takatifu. Wanapambana na falme. Okay, nini maana ya falme? Falme ni kwamba shetani kwenye utawala wake amegawa falme. Kuna mfalme anayetawala Mwanza. Ndio maana unaona mikoa ya Tanzania kila mkoa una matatizo ya aina yake. Nitazame mimi nikusaidie. Unaona hata makabila ya Tanzania, kila kabila ina sifa yake mbaya. Kila kabila.
Amina.
Kuna kabila zina sifa ya uchawi. Kuna kabila zina sifa ya umalaya. Kuna kabila zina sifa ya mauaji. Kuna kabila zina sifa ya uzembe. Yaani wao ni wazembe wazembe. Yaani wao ni watu kulalalala. Kuna kila kabila na sifa yake. Na hakuna kabila sio na sifa mbaya. Wewe unafikiri yako ni nzuri? Tena kabila yako ina sifa mbaya ni bwana. Ile kabila yako naijua. Hello. Hizi sifa mbaya za kila kabila zinatokana na mkuu, mfalme wa anga, mfalme wa shetani aliyetawala ile kabila. Kila kabila ina mfalme wa shetani ametawala ile kabila. Naongea na watu hapa. Ndio maana unaweza kukuta kabila zingine hata mikoa. Kwa mfano ukiwaambia watu mimi natoka Sumbawanga, watu wanakutazama mtazamo wa nini? Eh? Lakini umeroga. Ni sifa ya mkoa. Yaani ninatokea Dodoma, aha, Wagogo. Yaani kuna namna wataka kuchukulia. Ndio maana kuna watu akifika mjini anajivua kabila yake, anavaa kabila nyingine yenye na nafuu kidogo. Hello. Ukiwaambia watu mimi ni Mchaga, sema Wachaga. Okay, Wachaga wanafanya nini? Wanajua. Ina mikono juu. Tamka, sema Baba, takasa kabila yangu, bariki kabila yangu. Shusha mikono. Haya makabila na kila mkoa ni kwa sababu zile falme zimetawala pale na kuwafanya watu vile zile falme zinataka. Wanaongoza na ule ufalme wa anga. Mfalme, tunapambana falme, ni falme nyingi. Ukiwa Mwanza kuna mkuu wa Mwanza, mfalme wa Mwanza, pepo fulani ambaye ni mfalme. Wake zimepewa kudhibiti kizazi. Kudhibiti nini? Ni mamlaka za kipepo. Inaambiwa kwamba sasa wewe utadili na watoto wasizaliwe. Wakitokea wamekufyatua kazaliwa wasikue. Ikitokea wamekuwa wasiwe na tabia nzuri. Ikitokea wamekuwa na tabia nzuri wasisome. Ikitokea wamesoma wasimalize masomo. Wakimaliza masomo wasiajiriwe. Hiyo ni mamlaka inadhibiti watoto. Ina mikono juu. Tamka, wacha kufanya uzembe. Sema ile mamlaka ya kishetani inayodhibiti watoto wangu waliokwisha zaliwa na wale watakaozaliwa, yewe.